Margaret, natoka Kimilili.
Margaret, karibu sana Kimilili, kunasemaje?
Kimilili tuko wazima.
Songa karibu na kipaza sauti.
Kimilili tuko wazima.
Asante.
Tuko na furaha huko.
Sababu ya wewe kutembea studioni leo katika kipindi cha Daktari Katima ni nini, dadangu?
Sababu nimekuja hapa nikiwa na furaha nyingi sana. Mimi niko na kijana yangu ambaye ni first born. Alisoma vizuri akamaliza na akapata kazi katika mji wa Nairobi.
Ndio.
Amekaa huko miaka 2, mwaka wa 3 tukaongea, akaniambia anakuja nyumbani. Nikangoja hiyo mwaka hakuja. Mwaka wa 4 akaoa. Wakati alioa wamekaa na bibi, nikasema wacha wakae wazoeane, watakuja nyumbani.
Ndio.
Nimengoja, nikaongea, tunaongea na hata kwa simu, nasema wanakuja, bado hawajakuja. Wamekaa mwaka wa 5, wako na watoto wawili sasa. Nikangoja, wakasema wako wanakuja, wakapanga hiyo safari. Wakati walikuwa njiani wakapata ajali.
Pole sana.
Wakarudi kutibiwa, wakakaa Nairobi tena, wakatibiwa, wakapona.
Baada ya kupata ajali walirudi Nairobi, hawakuja huku.
Hawako wamekaribia huku sasa, walirudi ziliko Nairobi huko.
Walirudi kwa hospitali ziliko Nairobi. Ndio.
Sasa walikaa huko, wakati walipona tena wakaendelea kukaa. Sasa huu ni mwaka wa 7. Wakati nilimkutana na rafiki yangu ambaye alinionyesha daktari.
Ndio.
Akaniambia kuja kwa sababu yeye pia alipona hapa kwa kukunywa pombe.
Ndio.
Akaniambia na hakika Daktari Katima ataweza hayo.
Huyo rafiki yako, dadangu samahani, ni mtu wa kiume ama mtu wa kike?
Ni mtu wa kike. Sasa ni wakati aliniambia hivyo siku 6, nikasema sita mpaka lazima nifike huko Bungoma.
Ndio.
Sasa nilipofika nikakutana na daktari. Saa hii nina shukurani, nimekuja hapa nikiwa na furaha mingi. Saa hii huyo kijana amekuja na mke wake na watoto wake wawili wako nyumbani sasa ni mwezi mmoja.
Unasema wote walipona na kumaanisha kwamba walikuja sasa Novemba, maanake tuko Disemba leo.
Walikuja.
Wapo kwa muda gani? Wataketi hii Disemba yote ama watarudi Nairobi tena kabla?
Yote. Wanakaa yote, watarudi Januari.
Watarudi Nairobi Januari. Asante sana. Unashauri namna gani msikilizaji ambaye labda amepitia hali kama hiyo? Unamshauri namna gani kuhusiana na Daktari Katima?
Ninamshauri Daktari Katima anaweza kweli. Niko na furaha kwa sababu niliona hiyo sio kawaida.